Mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji ametoa wito kwa wakuu wa shule za umma ambao wameshikilia vyeti vya waliokuwa wanafunzi kwa sababu ya bakshishi ya karo kuviwachilia. Mukunji alitaja kwamba ni vibaya kwa mwalimu mkuu kushikilia cheti cha mwanafunzi, akisema hii ni sawa na kumshika mtu mateka na kumzuia kutimiza ndoto zake.
But the moment you hold them behind, ukishika certificate ya mtu ni kumaanisha umekwamisha maisha yake. Siku hizi huwezi fanya kitu bila certificate. Huwezi pata hata kazi bila certificate. Lakini mtu amemaliza form 4 na school fee balance as a public day secondary school, achilia certificate, mtoto aendelee na masomo.
Alifichua kwamba amepokea malalamishi mengi kutoka kwa wanafunzi walioathirika na hili, huku akiwaelekeza wakuu wa shule zote za serikali katika eneo bunge hilo ambao wameshikilia vyeti vya wanafunzi zaidi ya mwaka mmoja kuviwachilia bila vikwazo.
Hakuna shule inaitikiwa kukopa deni, si ndio? Hakuna shule inaitikiwa kukopa deni. Kwa hivyo huwezi sema huyu ameshika deni ya ule. Umekuwa ukipata pesa ya serikali. And I know I want also to appeal nationally to His Excellency the President to give a directive that all certificates of public secondary schools should be released to students so that they can go to TVETs, go to colleges and go to universities so that they can continue with their life and they move on.
Aliendelea kusema kwamba hasa shule za kutwa za umma hazistahili kamwe kushikilia vyeti vya wanafunzi. Akizungumza katika hafla ya kuwasaili waliojisajili kupata ufadhili wa elimu eneo bunge hilo, mbunge Mukunji alitoa wito kwa serikali kuu kutoa amri kwa shule zote za serikali zinazoshikilia vyeti vya wanafunzi kuvitoa ili wanafunzi hao wapate kuendelea na maisha yao.
Please, as long as it's a public day secondary school, release certificates za watoto waendelee na maisha yao. Watakuja kukushukuru wakiwa na madegree na madiploma, waseme asanti kwa hiyo shule yako.